Jina lako?
Mimi naitwa Ombeni,
What's your name?
Ndio.
ni mwenyeji wa wilaya hii ya Arusha DC, lakini kwa sasa niko Simanjiro.
Sawa.
Kuja kwangu hapa ni kuanzia Ijumaa.
Ulikuja Ijumaa hapa?
Nilikuja kuanzia Ijumaa nikakuta geti limefungwa.
No. Hapa kuna huduma ya Jumatano na Jumapili tu.
Ndio.
Ndio, sawa. Ulikuwa na shida gani?
Na nilikuwa na shida ya mguu wangu huu.
What was your problem?
Oh.
He has a problem on his leg.
Kidonda.
Niliguswa na pikipiki.
Hebu onyesha vizuri, sema sogea. Ndio.
Show it properly.
Niliguswa na pikipiki area hii, hii zingine zote, na hata hii na mguu mwingine huu hapa.
Oh. Yeah. Ulianguka, ulipata ajali na pikipiki?
Did you get an accident?
Niliguswa tu na pikipiki, kuguswa miguu ikavimba.
Uliguswa tu na pikipiki?
Niliguswa na ile exhaust.
It was just touched by the exhaust of the motorcycle.
Nimekwenda hospitali mbalimbali, nikawa naulizwa una ndugu yako mwenye kisukari? Nikasema sina. Mara ya mwisho kama na mwaka sasa na miezi miwili
Hapo ngoja. Wewe ulipata ajali ya pikipiki?
nilipata ajali ya pikipiki, nikaguswa na ile exhaust tu.
Ehe. No, exhaust yake ikakuchoma hapo.
Ikanichoma hapa kidogo tu.
Ehe. Kidogo tu.
Miguu yote ikavimba ikahamia na miguu nyingine.
Na hii ambayo ilikuwa haijachomwa na
Na yenyewe ikaathirika.
Ehe, kutoka hapo.
Toka hapo nimekwenda hospitali mbalimbali, nikakatwa nyama ya mguu ikaangaliwa, nikawa naulizwa kuna ndugu mwenye ugonjwa wa kisukari, nikasema sina. Nilihama,
Sasa hali hiyo ikaendelea.
ikaendelea hali ikaendelea, ndio miguu yote ikavimba na ndio vidonda vikajaa. Juzi ndugu yangu akaniambia njoo huku Ngaramtoni, iko madhabahu ambayo tukifika lazima Mungu akufungue. Kweli kuanzia hiyo Ijumaa nikachukua chumba hapa guest nikalala, nikapumzika, nimelala hizo siku zote.
Ndio ukaja hapa. Ukapumzika.
Asubuhi nikaletwa na pikipiki.
Sawa.
Na hata hivi sasa nimeona kusimama sasa.
Umeona kusimama?
Nimepata nguvu ya kusimama hivi nilivyo.
Ilikuwa haiwezekani hivyo.
Nilikuwa nikisimama nashindwa hata nilivyokuwa hapa, nikisimama dakika hizo siwezi kusimama kwa muda unayesimama hivi.
Ulikuwa unashindwa na sheki.
Ningekuwa nakaa.
Oh.
Nikasema nimpe Mungu utukufu kwa sababu nimepata kusimama.
Umepata usimamo, umeponywa. Karibu.
Lakini bado nasema
And the man is testifying that he had an accident a couple of months ago, and the exhaust from the motorcycle touched only one of the legs, but at the end of the day, they are all swollen. And he's been trying to go to the hospitals. They even took some sort of a flesh to go for test, and they're asking him if he's diabetic or he has a family member that is diabetic, but there's nothing like that. He came on Friday thinking that there was service on Friday, but when the man of God was ministering prayers here, he could feel the strength. And now he's a little bit stronger. He thought it's better to testify to God that at least he can stand, because he could not stand for long.
Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri.
sasa niko vizuri, nasema nitakaa kwenye maombi ya siku 3, nitahakikisha nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuwekwa huru zaidi.
Ndio. Kwa siku hizo tatu zote mguu wako utakuwa umekauka kabisa.
Kwa siku hiyo, amen.
Kuja.
For those 3 days that you're going to be here, that leg will be completely healed.
Mungu akubariki, uende na uzima huu.
God bless you. Go with this healing.
Amen. Asante, nenda.
Amen.